Mstari wa 9 hadi wa 17. Biblia inasema, iliyoelewa zaidi unaweza kuanzia wa 8. Anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Hizo hapo ni tabia. Bwana asifiwe. 9 anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlivyoamriwa, ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ameelezea tabia za aina mbili. Ameanza na kuelezea tabia ambazo ni mbaya. Anasema msienende katika hizo, maana nyie tayari mumeshaokoka. Haleluya. Anasema msienende katika utu wa kale, wala msiambiane uongo, wala matukano msiwe nayo vinywani mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala msienende katika tabia za kale ambazo ni tabia za uovu. Anasema kwa sababu mmevua utu wa kale. Hapa anaongea na watu waliokoka, haongei na wapagani. Jina la Bwana pekee sana. Kwamba unapoitwa kanisa umeokolewa, na unapookolewa anasema umevua utu wa kale, umevaa utu mwingine. Haya matendo hayafanyiki kibinadamu, bali yanatendwa na nguvu ya Mungu unapokutana nayo. Jina la Bwana pekee sana. Kwa anasema hizo tabia unapokuwa unazifanya ni kielelezo kinachoonyesha kwamba hujakutana bado na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saizi kuna watu wanaokoka wanajituma wenyewe, yaani hawajaitwa na Mungu. Inakuwa kama mtu anayejiunga chama fulani kwamba mimi nilikuwa CCM sasa naenda Chadema. Yaani wanaamua wenyewe, lakini wito wa Mungu ndani yao hawajausikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata akihubiriwa neno anakuwa haelewi, hata kionjo anakuwa haelewi, kwa sababu wito Mungu anasema na wajua walio wa kwangu na wao wananisikiliza. Ambaye ni watu wa Mungu. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanajiunga na Ukristo, Wanajiunga wao wenyewe kwa mapenzi yao, lakini hawajaokoka. Haleluya. Wengine wanasema mimi najiunga ili nikifa nije nizikwe na Wakristo. Kwa hiyo anajiunga na Wakristo ili tu akifa zikwe na Wakristo. Kwa hiyo huyu mtu hajaokoka kwa maana halisi, maana yake hajakutana na Mungu akatubu kwa maana ya kweli, lakini amejiunga. Haleluya. Kwa moja kwa moja mtu tabia kubadiliki inakuwa ni ngumu, kwa sababu hajakutana na Yesu, ila amekutana na vishawishi. Haleluya. Kwamba jiunge huku, ukipata shida tutakutembelea huku, kuna faida, njoo. Pengine ameshawishiwa na marafiki. Kwa habari ya kufuata Yesu sio kushawishika. Amina. Haleluya. Sio kushawishiwa na watu, sio ushawishiwe ndio uende, sio ushawishiwe ndio ufanye mambo ya Mungu. Hapana, haya ni maamuzi kabisa kamili, unaiamua ukiwa na akili timamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio akasema beba msalaba nifuate. Kama unataka beba msalaba nifuate. Hajasema, hajashawishi, hajaongea maneno laini. Haleluya. Yesu hajaongea maneno laini ya kukuhamasisha ama kukushawishi ujiunge, bali wokovu unaingizwa kwenye ufalme mwingine. Ndio maana unageuzwa kuwa mtu mwingine, hufanani tena na dunia, kwa sababu ile nguvu imekugeuza moyo wako. Sema Yesu nisaidie. Kwa hapa ameelezea habari ya tabia mbaya, anasema msifanye hizo. Hapa mwisho ameelezea tabia njema ambazo mtu aliyegeuzwa anakuwa nazo. Anasema utu wema, uvumilivu na matendo mengine mema. Anasema lakini kwa umoja yote yanaitwa upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa na upendo, upendo ni mjumuisho wa tabia nyingi ambazo zimekusanyika pamoja, mwisho wa siku unaitwa upendo. Haleluya. Huwezi kuwa na upendo ukawa una chuki, unachukia watu. Huwezi kuwa na upendo ukawa hauna utu wema. Huwezi ukasema una upendo kama wewe sio mwaminifu. Haleluya. Huwezi ukasema una upendo kama una kiburi. Kwa hiyo upendo, ndani ya upendo kumebebwa mambo mengi ambayo kwa pamoja yanaitwa tabia njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona wewe tabia hazibadiliki, nilikwambia jana kwamba unaweza ukaingia hata kwenye kufunga na kuomba. Sometimes yanakuwa ni maroho yamekaa ili kukuchelewesha kufika kwenye muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anapenda tabia mbaya. Hata wewe ukiona mwanao ana tabia za ajabu, anadokoa, anaiba, anadharau watu, ana kiburi, wewe mwenyewe unajisikia vibaya, si ndio? Kwa sababu wewe mwenyewe unapenda tabia njema. Unaweza wewe ukawa na tabia mbaya, lakini unaishi nao na tamani wawe na tabia njema. Kwa hiyo kila mtu anapenda tabia njema, ila hizi tabia mbaya zinatoka wapi? Shetani anazinua ndani ya watu. Sema Yesu nisaidie. Jina la Bwana pekee sana. Kwa unapokutana na Mungu anakugeuza. Ulikuwa mtu wa hasira, ukikasirika mpaka unatetemeka, mpaka unashindwa kuongea, unatoka jasho, unatamani hata ukajiue. Unapokutana na nguvu inaondoa hizo tabia. Unaanza kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Unaanza kuwa na huruma na watu, unaanza kuwa mtii, unaanza kuwa na adabu. Haleluya. Tabia mbaya zote Mungu anazivingirisha mbali. Adabu, ulikuwa huna adabu, adabu inakuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa una adabu kwa wazazi wako, unapokutana na Yesu unakuwa na heshima kwa wazazi wako. Amen.
Ulikuwa huna adabu kwa mume wako, unapokutana na Yesu unaanza kuwa na adabu kwa mume wako. Yesu akae na tabia ambazo hazifai. Amina. Haleluya. Yesu akiingia ndani ana wivu, hataki tabia zingine mbaya. Ndio maana anasema kama umechagua kwa Yesu, kaa kwa Yesu. Umechagua tabia mbaya, kaa huko huko. Yeye hapendi nini? Michanganyo, hapendi mixer. Haleluya. Bwana asifiwe. Tisa hapo anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo utu wa kale umesheheni matendo mengi ambayo ni mabaya. Ndio hayo: dharau, kiburi, kukosa adabu, kutokuwa na maadili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utu wa kale umebeba hivyo vitu vyote. Kwa ukiona mtu ana tabia za ajabu, usishangae, ujue utu wa kale bado haujaondoka ndani yake. Amina, watu wa Mungu. Ukiwa na utu wa kale, hata kama umeokoka, nguvu ya Mungu haiwezi kukaa. Amina. Maanake unakuwa umekosea masharti, ile nguvu inaondoka. Hata kama ulikuwa na upako, ulikuwa na nguvu, shetani alikuwa anakuogopa, unapokosea, unapoanza kufanya hizi tabia, ile nguvu inaondoka, unabaki mwenyewe. Haleluya. Kuna watu ni waongo, anazusha mambo ambayo hayapo, amejaa uongo. Unazushia watu wengine mambo ya uongo, umejaa udaku hata ambao haupo. Haleluya. Umejaa uongo, unasema uongo, unawaambia watu uongo. Kwani kusema ukweli kuna gharama gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukinyoka tu unaongea ukweli, kuna gharama gani? Lakini mtu unakuta kisa tu hana stori, hana stori ya kuongea, basi anaanza kuleta stori ambazo hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kumchambua mtu mmoja mmoja. Umemwona yule yuko moja mbili tatu, yuko moja mbili tatu. Mambo mengine hata yeye huyo mtu unayemsema hayajui, lakini wewe si umeyatoa wapi? Ni joka atakuletea, unaanza kuyasema kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo unaitamani nguvu ya Mungu itembee na maisha yako. Unatamani uangushe ngome za shetani zianguke wakati unafanya vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine, maombi mengine tunaombaga, shetani mwenyewe anatucheka. Anaona kabisa we ni wa kwake, alafu unamkemea, unampiga, unamsambaratisha. Wakati mwingine anakucheka tu, alafu anakuacha. Unatoka kwenye mambo umepiga, alafu mambo yanaendelea kwa vile vile. Sema tabia, sema tena tabia. Kwa hiyo anasema msiambiane uongo, kwa kuwa utu wa kale mmeuvua pamoja na matendo yake. Matendo ya utu wa kale ni nini? Kuchukia, chuki isiyo na sababu. Ndio maana Yesu akasema wale ambao mmeniamini, watu wakiwauzi muwapende. Amina. Watu wakiwakera muwapende, watu wakiwakwaza muwapende, muwaombee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kibinadamu hiyo haiwezekani. Yaani mtu amekukwaza, amekuuzi, au akakushushia mambo mabaya, alafu Yesu anasema muombee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muombee, usimchukie, usimnunie. Yaani ishi naye kama hajakutenda jambo lolote.
Hilo ni gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu kakudhulumu au kakuibia, Yesu asema usilipe, tulia, msamehe, samehe tena 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo hapo kibinadamu haiwezekani. Watu waliokoka wenye nguvu ya Mungu, hiki kitu kwao ni kirahisi. Amina, haleluya. Msiambiane uongo, asema mchukuliane, msameane. Kila mmoja na tabia yake. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja na tabia ya kwake, kila mmoja na namna yake ya maisha, kila mmoja kuna namna ameumbwa na Mungu. Anasema kama unaona kwa mwenzako kuna kitu kinakukwaza, kinakukera, pengine ana tabia mbaya, unajua kabisa huwa ana tabia mbaya, Mungu anasema mchukulie, ikiwezekana muombee ili hiyo tabia iondoke ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu anapokuonyeshea dharau, mtu anapokuonyeshea kiburi, wewe usimwonyeshee kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana zamani waliokoka waliitwa warokole, maana yake watu wajinga wasio na akili. Wanapigwa alafu hao hawarudishi. Bwana asifiwe sana. Wanasema hawa wamepungukiwa na akili. Inakuwaje wananyanyaswa hivyo wanakubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwaje wanapigwa wanakubali, wala hata wainui mkono, wala hata waongei vibaya? Inakuwaje wakawaita hawa ni wajinga? Kumbe sio wajinga, ila wana akili nyingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu akikuita mjinga kwa sababu unasamehe, kwa sababu una rehemu, kwa sababu unachukulia watu, huyo ndo mjinga mwenyewe, ila wewe una akili na mbingu zinakukubali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa anasema msiambiane uongo, kwa sababu mmevua utu wa kale pamoja na matendo yake. 12 anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Haleluya. Kama unajijua kweli umeokoka na unaona ishara za Mungu, unaona uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujificha kwa mtu aliyeokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hawezi kujificha. Aliye na Mungu anaelewa kabisa, leo Mungu kanitembelea, leo Mungu amesema na mimi 1 2 3, leo Mungu kafanya hiki. Yaani haipiti siku Mungu hajasema na huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Ukiona hayo maisha, wewe ni mteule, Mungu amekuteua uwe mtu wake. Kwa anasema kama wewe ni mteule, jivike moyo wa rehema. Tunapoishi kwenye dunia imejaa mapagani, imejaa watu wasiomwabudu Mungu wa kweli, makwazo lazima yawepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kwa kuwa una upako, una nguvu za Mungu basi utakwazwa. Lazima ukwazwe. Na unapokwazwa pale ndipo wokovu wako halisi unaonekana kwamba wewe umeokoka ama upo upo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndo unamuonyesha Yesu, unamfunua kwamba yumo ndani ama hayumo. Kama tutaenda tu kwa amani, kwa amani, kwa amani, hapana. Yesu alisema makwazo hayana budi kuja. Amina. Alisema hayana budi. Kwa anaposema wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana wala hawana la kuwakwaza, sio kwamba yapo, yapo. Amina. Bwana asifiwe. Yesu alikwazwa, si ndio? Mitume hawakukwazwa, walikwazwa. Walikwazwa.
Manabii hivyo hivyo, taifa teule la Israeli hivyo hivyo lilikwazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema cha msingi ni kuvaa utu, moyo wa rehema. Maanake usipokuwa na rehema, huyu atakutukana utamweka, huyu atakusengenya utamweka, huyu atakuzushia uongo utamweka, huyu atakudhulumu utamweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwisho wa siku mpaka unapata magonjwa ya presha, umejaza matukio mabaya ambayo umewahi kutendewa, umeyaweka ndani, na ukikaa unaanza kuyarudia, yanaanza kuzunguka kichwani. Unapofanya hivyo, mnajisababishia maradhi. Amina. Kimwili unapata shida, lakini pia kiroho hivyo hivyo utapata shida. Uchungu utaumbika ndani yako, litakuwa ni lango la adui kukushambulia. Haleluya. Pungiana mikono kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa rehema, manake ukai na mambo ndani. Mtu anakukwaza asubuhi, jioni umemwachilia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Japo yapo makwazo mengine huwa yanatokea kwa sababu umeambatana na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu atafanyaje ili kukutenganisha naye? Anaweza ruhusu mafarakano, mkafarakana, mwisho wa siku ukajikuta umeachana, kumbe Mungu amekuokoa na jambo zito. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ulikuwa na rafiki mmeambatana vizuri, ghafla mkakwazana, ukakuta ugomvi mzito umeinuka. Sio kila ubaya unapotokea ni ubaya, mwingine una wema ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio hata Yusufu alipouzwa watu wakalaumu sana, wakasikitika. Hata wewe ungesikitika, hata mimi pia hivyo hivyo. Lakini ndani ya ile biashara ambayo ndugu zake waliifanya kulikuwa na wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitengeneza ile njia, alitengeneza ile barabara kwamba lazima upite hapo, lazima hicho kikombe ukinywe. Kila mtu ana kikombe chake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu ana kikombe cha aina yake. Kwa hiyo lazima uvae moyo wa rehema. Mungu atawatumia hao hao watu. Mungu anatumiaga sometimes njia ambazo ni ngumu, ambazo zinaumiza. Amina. Ambazo zinaumiza, unaweza ukakata tamaa, lakini ndio Mungu ametengeneza hicho kikombe, lazima ukinywe. Anaweza kukutenganisha na unayempenda, anaweza kukutenganisha na mtu ambaye ulikusudia huyu hapa ndo rafiki yangu wa maisha. Mungu anaweza kukutenganisha naye kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yusufu alipowakaribisha ndugu zake, wao hawakumjua, lakini alijua huyu ni mdogo wangu, huyu ni kakaangu, huyu ni nani yangu. Aliwajua. Alipojitambulisha kwao, wale watu wakaanza kuona aibu, huyu mtu tulimuuza, imekuwaje leo amekuwa mtu mkubwa? Yusufu akasema msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule ubaya kulikuwa na wema wa Mungu. Nyie msingeniuza, manake mimi nisingekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Ningesema nishikamane na nyie tu huko nyumbani, manake mimi nisingekuwa hapa. Kwa mlifanya vyema kuniuza. Ni Mungu aliwatumia, ni Mungu aliwaongoza. Ndio maana nimejikuta nimekuwa mtu mkubwa. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa rehema, pale Yusufu tunaona akawasamehe, akawakumbatia, wakalia machozi ya furaha. Anasema niliwamisi ndugu zangu. Yusufu asingekuwa na moyo wa rehema, maanake hata chakula angewanyima, Inawezekana kabisa angewatia gerezani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa ni waziri mkuu. Farao alikuwa amemkabidhi kila kitu kwenye taifa. Alikuwa na uwezo wa kuwatia gerezani au kuwaua. Lakini akagundua kwamba hawa watu wasingenifanyia ule ubaya, manake nisingekuwa. Kwa hiyo ikabidi awasamehe. Akawapa miji, wakajenga kule, wakaishi kule. Ndo kisa kilichowafanya Waisraeli waende utumwani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema usilipe, mimi nitakulipia. Yusufu angelipa, asingelipa kama Mungu alivyowalipa ndugu zake. Wakakaa miaka 400 utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kile ndo kilikuwa kisasi cha Mungu. Mungu alimlipia. Alimlipizia Yusufu kwa ubaya ambao walimuuza ili akatumike utumwani. Baada hapo Mungu akajilipiza kwa ndugu zake. Wakakaa utumwani miaka 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu analipa kwa ukubwa. Ukimwachia Mungu, Mungu analipiza kwa ukubwa. Kuwa na moyo wa rehema. Amina. Unaposamehe wewe unamruhusu Mungu ashughulike na huyo mtu. Lakini wewe unapochukua maamuzi ya kujitetea mwenyewe, manake Mungu anakaa pembeni. Kwa hiyo cha kwanza unakuwa umevunja amri ya Mungu, lakini cha pili Mungu haingilii kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umejiingilia kwa mabavu. Ungemruhusu Mungu angefanya kwa ukubwa. Tuende kipengele cha tatu. Faida ya tatu. Faida ya tatu, kushinda vita vya kiroho. Kushinda vita vya kiroho. Faida ya kuwa na nguvu za Mungu. Kipengele cha tatu kinasema kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha ambayo unayaona yanaendelea leo katika maisha ya watu, asilimia kubwa yanasababishwa na ulimwengu wa roho. Amina. Unapojiona uko hapa, pengine una level fulani ya maisha, hiyo ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Maanake kule rohoni ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanashindwa kwenda mbele, wanashindwa kupiga hatua. Ulimwengu wa roho kuna vita. Ulimwengu wa roho upo kama unavyouona huu tunaoishi sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaotaga ndoto, upo kijijini kwenu, mara ghafla uko wapi, mara ghafla uko wapi. Ulimwengu wa roho upo, na watu katika ulimwengu wa roho wapo ambao wanaonekana kabisa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana sisi tupo katika nafsi tatu. Kuna roho, kuna nafsi, alafu kuna mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoishi hivi katika mwili, pia kuna maisha ya ulimwengu wa roho, na yale ya ulimwengu wa roho ndio yanaamua haya ya ulimwengu wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unafanya kazi haziendi, hazifanyi vizuri. Hayo ni matokeo ya rohoni, manake kule rohoni kuna mambo hayajakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana hata mtu anapokufa anakuwa ile roho ya ndani inakuwa imetoka, ndio huu mwili unadondoka chini, tunaita huyu ni marehemu. Tunaanza kusema marehemu alikuwa 1 2 3, marehemu alikuwa hivi na hivi. Hatusemi huko hivi na hivi, manake tayari huyu mtu ameshaondoka, umebaki mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika maisha mengine rohoni ndo kila kitu. Kwa hiyo kule tunatumia mabavu, tunatumia ubabe. Lazima uelewe mbinu za kiroho za kumshinda shetani, ndipo utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapoingia ndani yako, ikishakubadilisha ukawa mtu mwingine, inakaa.
Kwa ajili sasa ya kukusaidia kupigana na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana adui hakuchukii tu kwa maadamu anakuchukia, anakuchukia kwa namna ya kiroho. Anakuangalia rohoni, wewe ni wa namna gani? Wewe ni mtu aina gani? Umebeba kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yako hapo kuna nini? Umebeba maono gani? Ndipo adui anaanza kukuinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jana nikasema kati ya vitu vikubwa vya msingi unavyotakiwa kujijua ni kujijua wewe ni nani. Amina. Maanake unakuwa na maono, unakuwa na malengo fulani unatembea nayo kwenye maisha yako. Hicho tu ndio kitamfanya adui aanze kukushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojijua adui ameshakamata ufahamu, ujielewe unaenda wapi, tayari hata vita kwako inakuwa hamna, ni ya kawaida. Unaona tu jana na leo ni sawa, lakini mtu ambaye amebeba maono jana na leo ni tofauti, na mashambulizi yake ni tofauti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, shetani amekutia utumwani, lakini wewe hujijui kwamba ni mtumwa. Umechukulia ni maisha ya kawaida, ni maisha ya kwako, ni kawaida. Shetani hapambani na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale utakapojigundua kwamba natumika, shetani ananitumikisha, ukaanza kumchukia shetani, ukaanza kupambana namna ya kutoka hapo, hapo vita ndipo inapoanzia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana pekee sana. Kwa hiyo unapojifahamu, shetani anawinda sana ufahamu, kwa sababu anajua kwenye ufahamu ndo kila kitu. Amina. Ufahamu ndo unakuamulia mambo, ufahamu ndo unakufanya usonge mbele, ufahamu ndo unakufanya ufanye vitu vikubwa. Ndio maana unamwangalia mtu unamhurumia, unaona kabisa huyu mtu wakati huu ulikuwa ni wakati wa kufanya 1 2 3, lakini yeye karelax, anaona jana na leo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hana mawazo mazuri, hana mipango, hana maono, yupo tu yeye alale na kuamka basi. Shetani anakuwa amefunga ufahamu. Amina. Kwa hiyo utakapopata ufahamu, ufahamu wako utakapofunguka, pale sasa ndo utaanza kupambana na shetani. Farao alianza kuwapigiza wana wa Israeli baada ya kugundua wokovu wao umekaribia. Amina. Musa alipotumwa na Mungu aende kule kwa Farao, maana hawakuondoka siku hiyo hiyo, walichukua tena muda. Musa akawa anaenda mbele ya Farao, waachie wana Israeli. Farao akawa anagoma. Alipoona Musa anadai ukombozi, Farao akaongeza mateso maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaongeza mateso maradufu. Hapo mwanzo kuna vitu walikuwa wanasaidiwa kwenye ile kazi, lakini baada ya hapo akasema wajitafutie wenyewe, na pamoja na kwamba watajitafutia, na hesabu ya tofali itabaki ile ile, hakuna kupungua. Jina la Bwana pekee sana. Maana ile Musa alivyoenda akachokoza, ndio maana wana wa Israeli wakamgeukia Musa, kwani wewe Musa umekuja kutuongezea mateso au umekuja kutuokoa? Wakaanza kumkataa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa akawa anajua anachokifanya, maana Mungu alikuwa ameshamwambia kwamba Farao atakuwa mzito, hata waruhusu kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine vita inakuwa kali pale unapojitambua kwamba muda wangu wa kukaa utumwani umeisha, muda wangu mimi wa kutumika na shetani hapana, sitaki niwe mtumwa. Unapojigundua hivyo, mashambulizi yanaanza. Unapogundua kwamba mimi ni kijana, natakiwa nifanye kazi kwa bidii, natakiwa nifanye 1 2 3 ili nifanikiwe, hapo ndo vita inaanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapogundua kwamba mimi ni kijana natakiwa niingie kwenye ndoa, hapo ndo vita inapoanzia. Lakini hayo mawazo yasipokuwepo, shetani hana shida na wewe.
Utalala utaamka. Amina. Unaona tu jana na leo ni amani tu, ni sawa. Unaona wewe vijana wenzako wanaenda wanapiga hatua, wewe upo tu, lakini utakapoingiza tu ufahamu, hapo vita ndipo itakapoanzia. Sasa power ya kupambana unayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo nguvu inatusaidia kushinda vita vya kiroho. Kwa kama unavyoona kuna vita kimwili, ipo pia vita ya kiroho. Amina. Kama unavyoona kuna mabunduki ya kimwili, pia rohoni kule kuna silaha. Unavyoona kuna manyuklia, kuna makombora, si kuna nini, ulimwengu wa roho pia kuna hizo silaha. Ndio maana sisi tunazo. Bwana asifiwe sana. Kila aliyokoka nazo. Sisi silaha zetu zipo kwenye kinywa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukampiga adui huko mbali, kamwambia Mungu natuma kombora moja, kweli linaenda kombora. Bwana asifiwe sana. Linamfuata mpaka alipo, linamfumua. Unaweza kutumia upanga, unaweza kutumia bunduki. Bwana asifiwe sana. Yaani si ni kutamka tu, silaha yoyote ambayo unajisikia wewe unaweza kuitumia kulingana na vita yako ikoje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni kutamka tu. Unaweza kutumia makombora ya nyuklia. Amina. Yaani si ni matajiri wa silaha. Unaweza ukamshushia mtu radi akapasuka na radi. Bwana asifiwe sana. Haijalishi uko wapi, wewe ni kuongea, kwa sababu mamlaka unayo na nguvu ya Mungu unayo. Kwa unapotamka silaha yoyote inaenda ile ile, inaenda kushambulia. Bwana asifiwe sana. Vita vya kiroho tunapata kushinda. Waamuzi sura ya 11. Fungua Waamuzi 11. Waamuzi sura ya 11 na ule mstari wake wa 29 hadi 33. Waamuzi 11 29 hadi 33. Anasema, ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gibea Gileadi na Manase, akapita juu katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakapokuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kuendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20, na mpaka Abeli Kelamimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Yefta, huyu Yefta alikuwa ni mtoto wa mwanamke mmoja kahaba. Amina. Na huyu Yefta alipokuwa amezaliwa na mwanamke kahaba, tunaona huyu baba yake akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine akazaa watoto. Bwana asifiwe sana. Alipozaa wale watoto wakaanza kumchukia Yefta.
Wakamwambia, wewe sio mrithi pamoja na sisi, kama vile Ishmaeli alivyofukuzwa kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yefta alipofukuzwa ikabidi aende nchi ya mbali. Biblia inasema akashikamana na watu mabaladhuri. Hawa watu mabaladhuri ni watu wasiojali watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu makatili, ni watu ambao ni kama wamejikatia tamaa, lolote na liwe, liwalo na liwe. Ndio leo tunawaona kama hao wavuta bangi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wavuta bangi, wavuta madawa kulevya. Unakuta wale wamejikatia tamaa, pengine wamefukuzwa nyumbani, wametelekezwa hivi na hivi, kwa wanaamua kujiingiza kwenye yale madawa ili tu wasiwe na mawazo. Bwana asifiwe sana. Wameshajikatia tamaa. Sasa hayo maisha ndio alikuwa na Yesu huyu Yefta. Kwa hiyo akaenda nao nchi za mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao watu wa Gileadi kuna wakati wakawa wanaonewa na watu wa Amoni. Hawa Amoni na Wagileadi wote walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa ni ndugu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikatokea mambo fulani, wakafarakana, wakaanza kupigana vita. Kwa hiyo Wagileadi wakamkumbuka Yefta. Wazee wa Gilead wakaenda nchi ya mbali ambako Yefta alienda pamoja na watu wasiojali watu. Kwa wazee wakaenda kule, wakaenda kumwomba Yefta kwamba rudi pamoja nasi kwenye nchi yetu, maana wana wa Amoni wanatuonea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yefta akawaambia, nyie si mlinifukuza kwenu? Kwa nyie tu kwenye mabaya ndio mnaniona mimi ndugu yenu, lakini kwenye mazuri mlinikataa, mkasema mimi sio mrithi, ila leo mnaniona mimi nawafaa. Yefta ikabidi akubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ile Yefta kutengwa na ile familia, Mungu alikuwa anamfundisha, alikuwa anampitisha kwenye darasa ili Yefta awe ni jitu la vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa alivyoambatana yale majitu makatili, Yefta alikuwa ananolewa. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaivishwa, alikuwa anafanyishwa mazoezi ili kumbe alikuwa anaandaliwa aje kuwa mpiganaji baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukikaa na watu wavuta bangi, na wewe lazima utavuta bangi. Amina. Ukikaa na watu makatili, na lazima na wewe utajifunza ukatili. Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima, na wewe utakuwa nayo nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yefta akawa ameimarika, ameingiziwa moyo wa ukatili ndani, akawa ni mpiganaji, akawa haogopi watu. Mungu alipoona Yefta ameiva, akawatuma wazee wa Gilead, wakaenda wakamchukua. Kwa hiyo waliporudi naye huko Israeli, ndipo huyu Yefta akamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuomba, Biblia inasema hapo mstari wa 29 kwamba nguvu ya Mungu ikamjiria, uwezo wa Mungu ukamjiria juu yake. Kwa hiyo pamoja na yale mafunzo ambayo amepitishwa, bado akajazwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwomba Mungu, akamwekea na nadhiri baada ya kushukiwa na ile nguvu. Akamwambia Mungu, kama utanipeleka salama kwenye vita, nikapigana, nikawashinda, nikarudi salama, basi chochote kitakachokuwa cha kwanza kunilaki mbele yangu hapo nitakaporudi kitakuwa cha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma hapo chini na kuendelea utaona kwamba Yefta alipoenda vitani alipiga miji 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haikuwa kwa uwezo wa kibinadamu. Pale mwanzo tunasoma kwamba nguvu, roho ya Mungu ilimjilia kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile vita alikuwa anapigana kimwili, lakini kwa nguvu za kiroho. Bwana asifiwe sana.
Haleluya! Alikuwa anapigana kimwili, lakini kwa nguvu za kiroho. Roho ya Mungu ilimjilia kwa nguvu, akasema, Mungu, ikiwa wewe kweli utawatia mikononi mwangu. Akamwekea nadhiri. Alipoenda vitani, anasema akawachinja machinjo makuu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile vita kupigana yeye Yefta, bali ni Mungu alipigana, ni Mungu aliwatiisha wale maadui kwenye mikono ya Yefta. Baada pale Wagileadi wakapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichowashindia huyu Yefta ndo alikuwa mwamuzi wao kwa kipindi hicho, alikuwa ndo mpiganaji wao, alikuwa ndo kiongozi mkuu wa majeshi. Kupitia yeye Mungu akawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya Mungu, hapa Yefta asingekuwa na Mungu, haya miji 20 hii aliyoipiga ingemweza, ingemshambulia na angekufa, angefia vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wengi wanapigana na shetani. Kabla hujapigana na shetani, kwanza inatakiwa umjue huyu shetani yukoje yukoje. Bwana asifiwe sana. Na mbinu zake za kivita zikoje. Wengine wanafikiria tu ni ile tu kwenye ndoto. Akiona tu kwenye ndoto anapigwa vita, basi anafikiri basi mbinu ya shetani kupigana ni hiyo tu ya kwenye ndoto. Mara unaona unafukuzwa, mara unaona si anakufanya nini. Wakati mwingine shetani anakupiga vita huku anakuchekea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anakupiga vita huku anatabasamu. Kwani Yuda si alimkumbatia Yesu akambusu? Kumbe anampiga vita ya chini chini. Jina la Bwana pekee sana. Bwana asifiwe. Kumbe anampiga vita chini chini, lakini huku anamchekea, anamkumbatia rabi wao, anambusu. Sasa Yesu alijua mbinu za shetani za kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Kamwambia fanya lililokuleta. Yesu alijua hapa niko vitani. Fikiria, ametoka mlimani akaomba mpaka matone ya damu yakatoka. Bado shetani akaja kimwili kabisa akamkumbatia. Pale hakuwa Yuda kama Yuda unamjua, alikuwa ni shetani amekaa ndani ya Yuda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana baada ya Yesu kukata roho, Yuda alienda akajinyonga. Amina. Akajuta, kwa nini nimefanya uovu kama huu? Maana angekuwa ni yeye kwa akili zake asingejuta. Amina. Ila kuna nguvu ilimkamata ikampeleka ikamfanya afanye lile tukio. Na ile nguvu ilipoona imetimiza jambo lake, ikatoka ikamwachia Yuda. Akili ya Yuda halisi ikarudi. Iliporudi Yuda akajuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wangapi leo wanafanya makosa, baada ya kukosea ndo akili inamrudia? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanafukuza mke, baada ya kufukuza ndo akili inamrudia? Akili ikimrudia, akimrudisha mke wake, mke akirudi tu akili na change tena namtimua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anamtimua tena, akimtimua akili inarudi. Yaani shetani anapiga vita hiyo ndo. Kwa anakamata mwenye mamlaka mwanaume, anamkamata akili, fukuza huyo, anamtimua. Akiwa hayupo anajuta, we analia mpaka machozi, akili narudi. Lakini baada hapo akimrudisha, akimwomba msamaha, anarudi, anachange tena. Lazima ujue mbinu za adui ambazo anazitumia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipoenda alishinda, si kwa uwezo, si kwa ufundi wa kupigana, si kwa ujasusi ambao amejifunza, bali kwa sababu ya nguvu iliyomjilia alipoomba. Kwa ile nguvu alienda, alipambana, akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatumshindi tu kwa maneno mengi ya maombi. Amina. Unaweza ukawa unaomba sana na shetani usimshinde. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika Siri ya kushinda vita, siri ya kushinda vita, ziko siri tatu. Amina. Ya kwanza ni utakatifu. Ukiwa mtakatifu wewe, kushinda vita ni halali yako. Bwana asifiwe. Ya pili ni ukiri, na ya tatu ni imani. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza ni utakatifu, ya pili ni ukiri, mdomo huu. Ndio maana hata wenzetu walivyokuwa wanapigana vita vya kimwili bado walitumia kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kina Shadraka wakati wanaambiwa mtatupwa kwenye moto, akasema tunaye Mungu atakayetuokoa na huo moto. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Mungu. Yaani kuna siri kubwa kwenye maneno. Kuna siri kubwa kushinda kwenye kinywa chako. Ndio maana hata kama mtu anakunenea udhaifu, wewe usikubaliane naye. Amina. Kwambia wewe utakuwa wewe wa kusoma wewe, wewe utakuwa wewe wa kufanikiwa wewe, wewe utakuwa wewe wa kuwa tajiri wewe, usikubaliane naye. Amina. Sasa wengi wakiambiwa hivyo anaanza kukata tamaa, anayakubali yale maneno, anasaini, anapitisha kwamba ni kweli, haiwezekani. Kishafanya hivyo maana umeyapitisha. Amina. Ndio maana mtu akikunenea neno lolote lazima ulipindue hapo hapo kwa jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu neno likaendelea kudumu kwenye maisha yako. Yaani amekunenea ubaya, usikubaliane naye. Wengine wanasemaga kwa kumaanisha. Haleluya. Mwingine anaongea tu kama utani utani, kumbe anamaanisha kitu. Inatakiwa ujue mbinu za shetani anazotumia kupigana vita na maisha yako. Kwa sometimes atatumia maneno. Amen. Anaona kabisa wewe una shauku ya kufanya jambo fulani, ataliinua jitu hilo litaanza kukuvunja moyo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Taanza kuvunja moyo. Kwanza wewe mwenyewe huna hata elimu. Kwanza wewe mwenyewe hata kwenu tu unaona kabisa, yani nyie naona kabisa kwenu ni maskini wa kutupa. Usivunjike moyo kwa hayo maneno, jua kabisa hiyo ni silaha ya adui anakushambulia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akati anawaambia wanafunzi wake, naenda huko mlimani, naenda wapi Yerusalemu, mtateswa hivi na hivi. Petro akasema hapana Bwana, hayawezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine hapo Yesu hicho kikombe aliwekewa na Mungu kwamba lazima akinywe, na alikuwa anajua kabisa wala sio shetani ila ni Mungu. Petro akasema hapana Bwana, hayawezi kutokea hayo, maana hata mimi niko tayari kufa hata kwa ajili yako. Yesu alimwambiaje? Rudi nyuma yangu shetani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani ana staili nyingi za kupigana. Kwa pale Petro akaingiliwa na shetani. Shetani akakamata kinywa cha Petro. Amina. Kwamba pingana na huyo Bwana, pingana na hicho anachokisema. Petro kwa akili ya kibinadamu aliona anamuonea huruma, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine kuhurumiwa sio sawa. Amina. Yaani kama Mungu amekwambia upite sehemu fulani ngumu, na unajua kabisa ni Mungu ameniambia. Wengine wanaonyeshwa mapema tu kwamba wewe hapo mbele kuna mlima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanaona wengine wanaona mtumishi, nimeota napandisha huo mlima. Mlima ni majaribu. Amina. Au mteremko, mteremko pia ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona unapita kipindi kigumu, Mungu amekutahadharisha mapema. Unaona kabisa haya nayo yapitia ni Mungu, usikubali kuhurumiwa. Amina. Haleluya. Sometimes huruma zinaponza. Amina. Mungu amekwambia upite, kumbe unatakiwa utiwe moyo, sio kuhurumiwa. Bwana asifiwe sana. Amen.
Mwingine akiona hata hatiwi moyo, hata afarijiwi, anakata tamaa. Kama Mungu ameshakuonyesha, ameshakutahadharisha kuna milima mbele, usitafute huruma ya mtu. Amen. Usitafute kuhurumiwa, usitafute kudekezwa. Amina. Jua kabisa hiki ni kikombe, wala usitafute namna ya kutoka hapo. Shetani atainua watu ili utoke hapo, twende kwa mtaalamu, twende kwa nabii, twende kwa nani. Wewe ukishaambiwa hilo ni jaribu lako, lipitie. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anaonyesha, anasema na watu. Ndio maana ukipita kipindi kigumu, ukirudisha vizuri, ukituliza vizuri akili zako, utagundua kwamba kuna wakati Mungu alikuonyesha. Amina. Anasema hatafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapita uhitaji huruma ya mtu, ila mtu tu akutie moyo. Bwana asifiwe sana. Lakini ya kusema Bwana, ili utoke hapo twende kwenye madhabahu fulani, ili upite hapo salama twende kwenye madhabahu fulani, twende kachukue kitu fulani, usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria kwa mfano pigo la Ayubu, angesema aende kwa madaktari angepona? Asingepona. Bwana asifiwe sana. Angesema aende kwa wataalamu angepona? Asingepona. Kila jaribu linapokuja kwa mtu limepewa muda. Amina. Limerimitiwa na Mungu kwamba we jaribu kaa kwa huyo mtu ndani ya miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umepigwa na jaribu la magonjwa, basi hilo jaribu litakaa miezi miwili, hutakufa. Hutakufa. Utapigizwa wewe, utapigizwa, ile miezi miwili kiisha na lenyewe linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na likishaondoka unabaki mzima, na ukibaki mzima kuna baraka kubwa Mungu anaiachilia kwenye maisha yako. Maana kila jaribu linakuja na baraka zake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anaweza akakupiga vita ukiwa kwenye majaribu. Upo katikati ya majaribu, mazingira ni magumu, shetani anaweza tumia huo mwanya kukupiga vita. Amen. Anatumia nini? Maneno. Atainuka mtu kama malaika, anakupenda, ana huruma, anakujali. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni wakala la kuzimu, linataka likumeze, linataka likutoe kwa Mungu. Amen. Ndio maana usiambatane tu na watu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pana urafiki gani kati ya giza na nuru? Hakuna urafiki. Unapokuwa vitani, na kila mtu aliyeokoka yupo vitani. Bwana asifiwe sana. Unapoambatana na mtu lazima ujue huyu ni wa upande wetu ama ni wa upande wa adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi anasali, angalia pia mwenendo wake, anaenda sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kumtumia mtu yoyote, atumie wachawi tu. Si kina Yuda hawakuwa wachawi, kina Petro hawakuwa wachawi. Lakini wakati huo walikuwa na imani ya kuibiaibia. Bwana asifiwe sana. Hata Roho Mungu bado alikuwa hajawashukia. Kwa hiyo nafasi shetani akaona ina heng tu, haina mwenyewe. Kwa sometime akawa anawatumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho wa Mungu alikuwa hajawajilia bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapounga urafiki na mtu, lazima ujue ni wa imani yangu. Amina. Sawa na sali kanisa moja, tupo wote Shilo, njia zake na Mungu zimekaaje? Amen. Unajua kabisa huyu ndugu yangu huyu ana historia mbaya, japo anasali lakini maisha yake ni ya hovyo. Tunasikia taarifa mbaya juu yake, tunashuhudiwa mabaya.
Unapounga nao urafiki, shetani amekumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo adui anatumia mbinu nyingi, kuna maneno anatumia watu, anatumia vitu mbalimbali, anatumia mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine anaweza kutumia udhaifu wako, anaweza kutumia unachokipenda sana. Amen. Umeelekeza moyo wako hapo, anaweza kukitumia hicho. Kama unampenda sana mke, anaweza akatumia mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nafasi ya kwanza ni Mungu. Amen. Ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano huko ndio waeke watu wengine. Ndio maana mahali pengine nasema apendaye baba kuliko mimi hafai. Bwana asifiwe sana. Apendaye mke wake. Unampenda mke wako, unamwambia moyo wangu wote nimekupa wewe. Yaani hata Mungu hujamweka, yaani Mungu hujamweka, umemweka mke wako. Mungu umemweka nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Kwa shetani akishaona hilo kwamba upendo wako wewe umeweka kwenye vitu sio kwa Mungu, shetani hilo tayari atatumia kama silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unachokipenda sana ndicho kinachokuamulia mambo yaende namna gani. Amen. Ukipenda sana bosi wako kuliko Mungu, hata siku ya Bwana yeye anakuambia kazini na unamtetemekea, unamwambia sawa. Biblia inasema enyi watumwa watiini bwana zenu katika Bwana. Amina. Yaani watiini mabosi wenu katika Bwana. Wakivunja amri ya Mungu msikubaliane nao, si ndio? Bwana asifiwe. Kina Shadrach walikutana na huo mtihani. Walikuwa wanampenda mfalme lakini hawakumweka nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ilikuwa ni Mungu. Maana yake wakasema lolote likitokea kwa ajili ya kumkashifu Mungu hatutakubali. Amen. Walipoona wanataka kupoteza kibarua, wanataka kuuawa kisa Mungu, akasema bora tuuawe, kwa sababu nafasi ya kwanza walimweka Mungu. Amen. Sasa wewe umeweka vitu, umeweka mke wako, umeweka mama yako, umeweka baba yako, ndo wa kwanza kwenye moyo wako. Vita inapotokea atamtumia huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani atamtumia huyo huyo. Utashangaa nakwambia kila kitu, namwambia sawa sawa sawa, mwisho wa siku unakufa kiroho. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa hiyo hapa Yefta alienda na Mungu, alienda na upako, alienda na nguvu, akapigana na Waamoni, akapiga miji yao 20, akaiteketeza, akaisambaratisha, akawachinja chinja, akarudi kwa ushindi. Mungu ndiye aliyepigania. Amen. Kwa hiyo na wewe unapokuwa na hiyo nguvu, hakuna mchawi atakuonea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo watu wamejazana kwa manabii wa uongo huko, kinachowapeleka kule ni vita, mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anawashambulia na bado anawatuma kwa watu wake, kama nendeni kwa mtu wangu yule pale. Wanaenda huko huko, wanayakoroga, wanaenda yani wanaenda kwa wahalifu hao hao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaisha kupewa mafuta upako, wanaisha kupewa vitu vya ajabu, wakidhani vita imeisha. Baada ya hapo wanakuta mambo yamerudi mara mbili, vita bado mbichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo watu wengi wanahangaika kwa sababu ya shetani anawashambulia, lakini hawajajua siri ya kushinda ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia pale mwanzo ziko siri tatu tu: utakatifu, Ukiri na imani. Amina. Kinywa. Baada ya kukiri, amini kile ulichokikiri. Shetani amekwisha. Bwana asifiwe sana. Amini. Si unasema anafyeka, alafu huko unasema hivi kweli na anafyekwa kweli? Kwanza shetani mwenyewe ni roho, sasa anafyekwaje? Unaomba huko unajiuliza maswali, huna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiri, ukishakuwa mtakatifu, alafu kajua kukitumia kinywa chako vizuri, alafu kajaa imani, wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unakuwa sio wa kawaida. Unaweza kuamuru kitu kikatokea. Ndio maana watu walishusha moto, wakasema Bwana, moto wako ushuke walambe hao, moto kashuka. Tunatembea kama hatuna silaha, lakini tunazo. Amina. Haleluya. Wajumbe wa shetani wanatumia maarifa yao vizuri. Ndio maana mabaya mengi tunayoyaona duniani ni wajumbe wa shetani wanayofanya. Bwana asifiwe sana. Unaona ajali, mara meli imezama, mara basi limepinduka, mara ndege imewaka moto. Hayo yote wajumbe wa shetani ndio wanayofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia inatuambia nguvu yao ni ndogo kuliko tulionayo sisi. Amina kanisa. Maana wewe una uwezo wa kufanya makubwa. Ya wachawi wanafanya ubaya, wewe unaweza kufanya wema, ukatumia nguvu kufanya mazuri. Watu wakafaidika na ufalme wa Mungu ukafaidika. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza 17:4 hadi sorry, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 47. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 47. Samueli wa kwanza 17:47 nasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni vita ya wana wa Mungu na wajumbe wa shetani. Daudi, tunaona kwamba Daudi hapo alitumika na Mungu kupigana hii vita. Kabla Daudi, wana wa Israeli walianza kuogopa Wafilisti. Wafilisti walikuwa na jitu moja hilo wanalitegemea, lilikuwa ni jitu refu alafu pana. Wakajiona wao kwenye taifa la Israeli hamna mtu kama yule. Wakaona hapa leo tumekwisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakasema huyu mtu hatujawahi kumuona, yani leo tumekwisha. Walitishika na ukubwa wa ile Goliath. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa Daudi anakiri maneno ya ushindi kwamba Mungu wetu sisi haokoi kwa mkuki. Amina. Haokoi kwa maombi mengi, haokoi kisa unafunga sana. Anasema bali vita ni vya Bwana, Bwana ndiye anayepigana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa anasema nyie leo Mungu atawatia mikononi mwetu. Baada ya kusema hayo maneno akaingia kazini. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Unaamini kwamba Mungu anaweza kukupigania, lakini lazima uchukue hatua ya kwenda kupigana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unalala zako, Mungu imeandika vita ni ya Bwana, wewe unalala, unaamka, uombi wala nini. Bwana, Biblia inasema vita ni ya Bwana. Kwa hiyo ni kulala tu. Usiku nalala, Bwana nilinde, amen. Unalala. Vita ni ya Bwana, unamwambia Bwana vita yangu nakukabidhi. Mvivu wewe. Daudi aliposema Bwana atawatia mikononi mwetu, alipokiri hayo maneno akaingia wapi? Kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akawaendea maadui. Hakusema vita ni ya Bwana, basi Bwana mwenyewe pigana mwenyewe huko. Ilimlazimu aende kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni sawa na unaomba Mungu akupe biashara au Mungu ainue uchumi wako. Unaomba alafu unachukua hatua ya kutafuta, si ndio? Jina la Bwana pekee sana. Sema Mungu nibariki niwe tajiri, nibariki maisha yangu yawe mazuri. Hawezi kukukuta chumbani akuletee huko, lazima utoke, si ndio? Nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona. Amina. Kutafuta, umeshaomba, ingia kwenye kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeomba pesa, Mungu hatashusha pesa, ingia kuzitafuta. Amina. Haleluya. Usianze Mungu gusa watu wako, gusa gusa wafadhili. Una uhakika una wafadhili? Una uhakika wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Una uhakika wapo? Sio wote wameandaliwa wafadhili, wengine ni wa kujitafutia, upambane mwenyewe. Amina. Wanaoandaliwaga wafadhili asilimia kubwa, kuna wazazi wao pengine waliwahi kuwa wafadhili, waliwahi kufadhili watu, kufadhili maskini, kufadhili wajane, kufadhili yatima. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anafuatilia lile agano kwamba wewe baba yako amewahi kufadhili, ili inakuwa ni mbegu inatembea kizazi hadi hadi kizazi. Amen. Kwa kama baba yako alikuwa choyo, alikuwa ni mimi, cha kwangu ni cha kwangu, analaani kizazi chake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wewe hapo ndo kutengeneza kizazi, unatakiwa uwe na tabia njema ili na kizazi chako kije kinufaike. Amen. Unapokuwa mbaya, ile tabia ya ubaya itaendelea kutembea mpaka kwenye kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaposema Mungu nipe mfadhili, je, hiyo historia kwenye ukoo wenu ipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Au ndo mna roho ya umimi, cha kwangu cha kwangu? Ukiona Ibrahimu alitembea kwenye baraka, amina. Isaka na yeye akatembea, Yakobo na yeye akatembea, kizazi mpaka kizazi wanatembea kwenye baraka. Mbegu alipanda Ibrahim. Amen. Kwa hiyo kama wewe hakukutokea Ibrahimu, wewe ndo Ibrahim, maanake wewe ndo wakutengeneza maisha. Ndio maana Ibrahimu ukutane na kwamba alikutana na mfadhili, bali alifadhiliwa na Mungu mwenyewe. Amina. Haleluya. Usiweke akili zako kwamba Mungu amemwandaa mtu, kwa hiyo unabweteka, zitakuja tu, huyo mtu atakuja tu, atakuja. Utamsubiri mpaka unaenda kaburini. Amina. Amen. Bwana asifiwe. Pungiane mikono kama tunaelewana. Utamsubiri mpaka unakufa, hajatokeaga tu. Amen. Kwa wengi wanatembea na hiyo akili kwamba yupo mtu, yupo, yupo. Una uhakika? Uliza jirani yako, una uhakika? Biblia inasema amelaaniwa mtegemea nani? Mwanadamu. Mwanadamu anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wakishaona kwamba kweli mtu labda Mungu kakuandalia na wewe huombi, sometimes Mungu adui anawakatilia mbali hao watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unamsubiri anakuja, kumbe ishafyekwa zamani, kashaoza. Haleluya. Alafu wewe huko akili yako inakwambia yupo, endelea kusubiri, kwa mvumilivu, jitie moyo, jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima we mwenyewe ujione uko mwenyewe na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Jione uko mwenyewe na Mungu. Kama Mungu amekuandalia huyo mtu atatokeaga, lakini wewe baki wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wengi wanatumaini watu. Nafunga na kuomba Mungu, mfadhili wangu yuko wapi? Mungu ashakwambia amekuandalia mfadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekuandalia huwa anakuambia. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anakuambia kabisa, unaelewa kwamba Mungu ameniambia kuna mtu atanivusha kwenye kipindi fulani. Mungu anakuambia, unaelewa. Lakini kama hujasikia sauti ya Mungu ikikwambia hivyo, komaa mwenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba, lakini tafuta. Amina. Ni sana unasema Mungu nipe kazi, alafu umelala ndani, hiyo kazi itakujaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sometimes adui anakushinda kwa kukufunga ufahamu. Amina. Anakufunga ufahamu. Hey, anakwambia subiri, subiri, upo muujiza wako nakuja, upo karibu, subiri. Kumbe hakuna cha muujiza wala nini, ila Mungu anataka utoke ndio ukutane na muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utoke huko nje ndio ukutane na muujiza wako. Mungu hanaga ushirikiano na wavivu. Amina. Vivu wa kuomba, vivu wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana biashara, hiyo biashara anavyoiendesha, kisa yeye ndo kaifungua, basi anaiendesha yani ovyo ovyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna bidii. Sasa Mungu atakubariki. Biblia inasema mkono wenye bidii hutajirisha. Amina. Manake hata kama una kazi yako lazima uijali. Amina. Fungua kwa wakati, funga kwa wakati, wateja wahudumie vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ya kwangu nafungua saa 4, kesho nafungua saa 6. Kesho leo nalala kabisa, tafungua saa 12 jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ya kwangu hakuna wa kuniendesha, mimi ndo naiendesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki nafunga wiki nzima, nimechoka sana, ngoja nipumzike. Sometimes utasema shetani anashambulia biashara, kumbe ni wewe ndo mshambuliaji. Yaani unatumika wewe mwenyewe unashambulia biashara yako. Bwana asifiwe sana. Utaanza wewe mtumishi, yaani mimi mambo hayaendi. Ndio maana ushauri ukawekwa. Bwana asifiwe sana. Unahojiwa, biashara iende, unaendesha endesha vipi hiyo biashara yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiendesha, unafungua saa ngapi? Unafunga saa ngapi? Haleluya. Unaanza siku zingine saa 2, siku zingine nafungua saa 4. Kwa hapo tayari moja kwa moja mtumishi anasema huyu hahitaji maombi. Amina. Bwana asifiwe sana. Huyu hahitaji maombi, anahitaji akili yake ifunguliwe. Anahitaji ashauriwe, si ndio? Tutaanza kuelekezwa, bwana, unapofanya biashara fungua, pangilia muda wako kwamba ofisi yangu inafunguliwa muda huu. Kila siku fanya hivyo kwa bidii. Amen. Hata wateja pia wanaelewa. Ukiwa unafanya mzaa, wanakuja saa 2 hujafungua. Kesho anakuja tena saa 2 hujafungua. Mwisho wa siku, siku ya tatu harudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kwa mwingine. Utaanza shetani ananipiga vita, sio amenitupia chuma ulete, sijui nini nini kimekaa pale, hakuna kitu. Amen.
Asifiwe. Kwa shetani sometimes anaweza akaachilia huo uzembe. Amina. Kwamba hiyo ofisi ni ya kwako, ipeleke tu unavyotaka, bila usijue kwamba hii ni vita. Adui anashambulia uchumi wako. Mwambie jirani yako, acha uvivu. Amina. Shetani anapopiga vita uchumi wako atakuletea uvivu. Amina. Unalala, ni mwendo wa kulala tu. Unaomba muujiza ushuke. Unaweka na nyimbo za kuabudu humo ndani. Haleluya. Nitembelee Yesu, nitembelee. Nikumbuke Yesu. Mwenyewe unatikisa hadi kichwa kama uko uweponi. Haleluya. Yeye anajifanya upo uweponi. Kumbe Mungu anakuambia wewe mvivu, siwezi kukutokea. Amina. Bwana asifiwe. Mungu sio tu anapenda tu ibada, anapenda pia ufanye kazi. Amina. Maana ni agizo. Tunaelewana vizuri? Sasa yeye anafanya kazi gani? Mimi hapa nipo kazini. Bwana asifiwe. Namtumikia Mungu lakini nipo kazini. Amen. Nilikuwa na kazi naifanya. Kafika wakati Mungu akuache ile kazi nitumike, nimtumikie Mungu. Bwana sasa. Sasa usiige kwamba na mimi nataka nimtumikie Mungu. Utayaweza? Bwana Yesu asifiwe. Utayaweza? Kwa hiyo usiwe mvivu. Sometimes utasema adui anakupiga vita, uchumi kwako umekuwa mgumu, lakini kumbe ni kavivu. Haleluya. Muujiza unapatikana ukiwa unafanya kazi. Amen. Muujiza unapatikana sokoni. Muujiza unapatikana kwenye biashara yako kijiweni. Amina. Muujiza unapatikana kwenye lile deri la mandazi. Haleluya. Unapatikana kwenye beseni la mboga mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani atakupigiza kwa sababu ya ujinga ulionao, uelewi kwamba Mungu anafanyaje miujiza. Na kila muujiza Mungu anaofanya una sababu. Haleluya. Mungu afanyage muujiza bila sababu ya msingi. Amen. Ndio maana wengi wanadai miujiza itokee. Mungu afanye tu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa mvivu tu wa maombi. Biashara unajitahidi unafanya vizuri, lakini kavivu kama maombi. Kwenye maombi hapo umekuwa mzembe. Shetani amekuwekea uvivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Useme biashara yangu haifanyi vizuri. Ni kweli unafungua kwa wakati, unahudumia wateja vizuri, lakini uombi. Kila kitu kina faida yake, kina nafasi yake. Amen. Bidii na nafasi yake, maombi yana nafasi ya kwake. Unapokosa kimoja, lazima mambo yaende hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiwa mwombaji, ukikaa kwenye biashara, kukiwa na hali nzito, utaona tu leo hapa ile eneo halijakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Nakuta kuna kauzito fulani, unajihisi usingizi, unalala. Kuna kitu kibaya kama kulala kwenye ofisi. Haleluya. Upo kwenye biashara umelala, unasema jana nimekesha, nimechoka sana. Unapiga usingizi hapo hapo. Yaani hiyo ni mbaya kupita maelezo. Amina. Bora ukiwa unajihisi usingizi, pangua pangua bidhaa zako, anza kupanga tena ili tujishughulishe. Amina. Usilale. Sometimes Unakuaga sio usingizi wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ukisinzia tu pale kuna mwizi anakuja, amen. Anapanda panda vya kwake pale, anapanda. Alafu mwisho siku unakuja kuamka pazito. Unafunga hesabu jioni haisomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tunaelewana vizuri? Usije ukaruhusu usingizi kwenye biashara yako. Ujue kabisa hicho ni kitu sio cha kawaida. Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa nini? Maskini, si ndio? Unapoona usingizi unakutembelea kwenye ofisi, ujue huo sio wa kawaida. Huo wakati unalala, usingizi huo ni wa kipepo. Ukilala hapo kuna vitu adui atafanya. Ndio maana Biblia inasema walipolala mwizi akaja akapanda. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda magugu. Tunaelewana vizuri? Uvivu, acha uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwili hata kama hutaki kufanya kazi hivyo hivyo. Mimi kipindi niko posta nilikuwa naamka saa 10. Sometimes natoka mkesha hapa na unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikalemewa na usingizi, nipo kwenye pantoni. Nimejiegesha hivi sehemu nikadondoka chini po. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nilikuwa kwenye ngazi zile nimeshikilia bomba. Nimetoka mkesha nikaunga. Sijalala hata kidogo. Nimejiegesha zangu nasema najikaza. Nimekaza kabisa macho. Ghafla tu nikajikuta nimepitiwa. Bwana sasa dondoka chini. Bahati nzuri kwa ukiwahi sana mida ile hata abiria wanakuwa sio wengi. Bwana sasa na wengi wanakuwa wanasinzia wamekaa na lako. Unakuta hakuna hata neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaamka nikajifuta zangu nikakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwili sometimes unaulazimisha. Amina. Umechoka lakini unajiforce, sababu usipofanya hivyo maisha hayataenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fika kazini unafanya kazi zako vizuri. Pata muda wa kupumzika, unaenda unalala huko, unapiga usingizi unaupunguza. Mwisho wa siku mambo yanaenda vizuri, unakaa sawa. Amina, watu wa Mungu. Siku nyingine unaamka mwili hautaki. Kama wewe ndio unafanya biashara za sokoni, mwili hautaki kuamka. Lakini unajiforce. Amina. Mtu wa namna hii kubarikiwa na Mungu ni halali yake. Mungu anaona ile juhudi. Bwana sasa. Mungu anaona huyu amechoka lakini bado anaenda na huko ananitumikia. Mungu ni rahisi kukubariki. Sasa huko mwenzako hizo taabu aishagana nazo, ashamisi wezi. Bwana Yesu sasa. Bwana asifiwe. Na kweli kule kazini ikawa na kibali kikubwa sana. Mpaka naondoka na waaga, wengine hawakuamini. Bwana asifiwe sana. Kaambia mimi naondoka naacha kazi. Hawakuamini. Mmoja aliongea neno hilo sasa, yaani wewe ukiacha nitafanya moja mbili tatu. Kitu kibaya sana alikiongea. Bwana sasa kama mnavyojua watu ambao hawajaokoka wanaongeaga vitu vya ajabu. Nikasema ndio hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawa na kibali, Mungu akanipa connection za watu wengi pale. Kawa najulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juhudi, kwa hiyo maisha yakawa inaenda tu vizuri. Mpaka wengine akawa niita wewe mchawi, haiwezekani. Watu wanao wengine wanaogopa mimi ndo wakawa ndo marafiki zangu. Bwana sasa naogopa hata kumsemesha, au ndo wakawa nimepata kibali kikubwa kwao. Haleluya. Kwanza nini? Heshima, adabu, lakini pia una juhudi ya kazi, unafanya kazi, unafanya kama utakuja kufanya tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akabariki. Mimi kando nasaidia wenzangu nauli za kurudi. Wengine akamwambia sina nauli.
Nikihitaji kitu, mtu anahitaji nauli, namwagiza sehemu, naenda pale kachukua hiki na hiki, nampa nauli. Bwana asifiwe sana. Sasa kama najiuliza, tunafanya kazi moja, lakini mwenzetu kwa nini umepiga hatua? Bwana Yesu asifiwe sana. Na support wenzangu na wasaidia kwa sababu ya ile kampani Mungu aliniunganisha nayo kwa ajili ya juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapoonyesha juhudi katika kazi yako, Mungu huwa anaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Hata umeajiriwa au umejiajiri, hicho hicho unachokifanya kifanye kwa bidii. Amina. Utakuwa umeshinda vita ya uchumi. Amina. Haleluya. Utakuwa umeishinda. Sometimes ni ufahamu tu ufunguke, hata sio shetani. Ni ufahamu tu ufunguke, upewe maneno mazito kama haya. Amina. Amka. Acha uvivu. Amen. Acha uvivu. Uone kama hujafanikiwa. Sio tu eti pokea mafuta baraka, pokea maji ya upako ukamwagie kwenye biashara yako, hela zitakuja. Waongo hao. Amina. Chukua eti huna kazi, chukua haya maji kanyunyizie pale nyumbani kwako, hela zitakuja. Waongo. Wanakufanya ubweteke, uwe mvivu, usifanye kazi. Haleluya. Unapoomba Mungu afungue, tafuta hata 5,000, chukua karanga zikangize, funga, weka pale. Amina. Kupitia juhudi Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Shangaa ukiuza karanga za 5,000 unapata 10,000, 5,000 faida, 5,000 msingi. Amen. Amina. 5,000 tu inaweza kukuweka mjini. Sasa Mungu, nataka nifungue frame Kariakoo. Shusha muujiza Bwana. Kariakoo kodi kwa mwezi ni milioni 1. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Milioni 1, milioni 2 huko. Wanataka ufungue frame Kariakoo. Anza chini. Amina. Kabla hujafika kule mbali, Mungu anataka uanze hapa. Anza na hicho ulicho nacho. Haleluya. Kariakoo utafika tu, lakini anza hapa Vijibweni. Anza pale nyumbani kwako. Amina. Kwa shetani sometimes tunasema shetani ananipiga vita, kumbe wewe ndio shetani mwenyewe. Sema kwa kuwa hana jinsi, inabidi apigwe tu hata bila sababu. Bwana asifiwe sana. Amekosea hajakosea, lazima atandikwe. Amina. Amekosea hajakosea, lazima tumsingizie, ni shetani. Na eti tungekuwa tunaenda mahakamani, mengine shetani angekuwa anagoma. Haleluya. Angekuwa anasema hapana bwana, hapa amenisingizia. Huyu ni mwenyewe ni mvivu. Amina. Ni mwenyewe ni mvivu, hata sio mimi. Shetani angekuwa anatufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amka. Amina. Chakalika. Tunataka Shilo iwe Shilo ya matajiri. Amina. Sio wavivu. Amen. Tunataka tuwe na watu wanamiliki migodi, wanafanya biashara kubwa, wanafanya kazi kubwa na viwanda. Amina. Huwezi kufika huko kama hujaanza na hiyo 5,000 yako. Amina. Tangu umeenda sana. Ngoja tuishi hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani tunamshinda kwa namna hiyo, unapojua hila zake. Amina. Unapojua mbinu zake. Simama hapo ulipo. Simama kwa yako, tutaendelea siku nyingine.